Tusonge mbele. Hafla iliyokamilika hivi punde ya Nairobi Festivals imesifiwa kuwa fursa mwafaka ya kuwapa watu uwezo wa kiuchumi. Wenye biashara walionufaika pakubwa kutokana na sherehe hiyo ya siku 5 wametoa wito kwa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kutafakari kuongeza muda wa hafla hiyo katika nyakati za baadaye. Wakati huo huo, kaunti ya Nairobi imeendelea kushuhudia idadi kubwa ya watu wanaosafiri nje ya jiji huku Wakenya wakijiandaa kusherehekea sikukuu ya Krismasi na familia zao katika maeneo ya mashambani. Mwanahabari wetu Kasichana Masha anatuarifu zaidi.
Taswira katika uga wa Uhuru jijini Nairobi. Mamia ya watu walifika kwa wingi kwenye uga huo uliokarabatiwa huku hafla hiyo ya siku 5 ikikamilika. Vijana kwa wazee wote walifika hapa kushuhudia utamaduni wa kupendeza wa Nairobi, mziki na milio mitamu iliyokuwa ikiuzwa na wachuuzi waliochukua fursa ya sherehe hiyo kujipatia riziki.
Hii festival tulianza on Tuesday. Siku ya kwanza ilikuwa sawa, tulipambana tukapambana kabisa, ikakuwa vizuri. The next day ikaenda chini, the following day ilikuwa inakuja sawa pole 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 pole.
Na kwa kupata hii chance, because now it is giving us an opportunity to interact with so many people.
Na labda kutokana na faida waliopata, wafanyabiashara hao wametoa wito kwa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kutafakari kuongeza muda wa sherehe hiyo katika makala yajayo.
Tungependa more of this, at least in every holiday, so watu wakiwa holidays wanakuja wana have such fun, at least kwa cool up from nini hiyo masomo yenye wamekuwa wakisoma the 3 months, hiyo kuchoka na nini.
Kama kungewezekana atupatie Christmas, tukue huku tu mpaka Christmas.
Wacha festival iendelee, tumebarikiwa na tumeona pesa.
Jinsi ilivyo ada mwezi Disemba, sherehe baada nyingine, mamia ya Wakenya wameanza kuondoka jijini wakielekea mashambani kwa sikukuu ya Krismasi na familia. Uchunguzi uliofanywa na runinga Channel 1 kwenye vituo kadhaa vya mabasi jijini Nairobi vilikuwa na shughuli nyingi, huku Wakenya wakijaribu kutumia fursa ya nauli za kawaida kabla wahudumu wa matatu hawajaziongeza.
Safiri, but tunajikaza tu.
25, which of nilikuwa nimeexpect inaweza kuwa hapo 15 juu mafuta ilikuwa tumeambiwa imeshuka. Hata sioni vile kutakuwa, hata nyumbani sidhani kama tutanunua vitu za home, imekuwa ngumu sana.
Madereva wa magari ya uchukuzi wa umma wamesema ongezeko la nauli limetokana na bei za juu za mafuta.
Mafuta iko juu sana sana sana. Saa ile shida iko vile tutalipia watoto school fees ni shida. Hii ndio wakati tunatengenezanga school fees.
Kasichana Masha, Darubini Wikendi.